Safaricom, Safaricom, Safaricom. Manze, things are now getting out of hand, manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa.
Kama kawaida, hii ni Habari 254, kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Kwa hiyo tunajaribu kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Siku ya leo tunafuatilia ishu ya mchekeshaji kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana kama Mulamwah. Mulamwah unamjua, unamsikia, wakati huu yuko nchini China kwa ziara yake na wachekeshaji wenza. Sasa kuna ishu ambayo imemkomoa zaidi mchekeshaji huyu kutoka nchini Kenya. Anadai ya kuwa laini yake ambayo ni ya Safaricom imekuwa replaced na yule ambaye amereplace line yake anajaribu kuwatumia jumbe watu tofauti tofauti ambao wako katika phone book yake na kuomba pesa, na vile vile anasema kuwa amekuwa logged out kwenye WhatsApp na magroup tofauti tofauti pia ametolewa. Kwa hiyo hizi ni lawama nzito kwa kampuni ya Safaricom ambayo wengi wanaamini ya kuwa ni kampuni nzuri, kampuni ambayo inafaa ilinde wateja wake, kama ni mihela za mteja, data za mteja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni lawama kibao ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii na Mulamwah, kwa maana amefanya video ya takriban dakika 3 akitoa lawama kibao kwa Safaricom na ametishia kushtaki kampuni ya Safaricom na vile vile kuhama, yani kutoka katika mtandao wa Safaricom na kuingia katika mtandao mbadala. Kwa hiyo nimekuwekea video hii na angalau upate kujua hali halisi, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare makala ambazo tunaweka pale. Habari 254 Bonga Tube Media, achia mbali Swahili 003. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.
Safaricom, Safaricom, Safaricom. Manze, things are now getting out of hand, manze. Nyinyi hamchungi customers wenyu kabisa kabisa. 'Cause now niko China, as you can see, it has been 4 days. Na jana jioni mtu ameweza kureplace line yangu hapo Kenya. Like amereplace line yangu, akaweka kwa simu yake, akani log out WhatsApp, akafungua hiyo WhatsApp na line yangu. Like, what's the procedure? Eh? Mtu atafunguaje line yangu? Atareplaceaje line yangu yenye mimi mwenyewe niko nayo hapa Kenya? Hana ID yangu, hana sura yangu, hana kitu yangu yoyote. How did that happen? You are now going to lose us as customers because how safe is our money hapo hivyo kwa hiyo app ya M-Pesa? Kama mtu anaweza renew line yako anytime anataka, hana credentials, hizo questions alipita aje? Akiulizwa last credit alijuaje ni ngapi? Akiulizwa balance alijuaje ni ngapi? It takes a lot before a line is replaced. But nyinyi you don't care. Mna replace tu mtu laini, anaibia mwingine, anaenda anafungua WhatsApp, ana text kila mtu ati nimekwama, tuma 35,000, tuma 10,000, tuma ngapi, aki withdraw while you are still there. So is our money safe? 'Cause mimi nikifika Kenya, kitu ya kwanza manze, lazima do zangu tu zirudishwe. Muniambie mtu anaweza replace aje line yako mpaka apigie watu, atumie wengine pesa, aitishe wengine pesa? Like, I believe that's the worst form ever how you can treat your customer. Like, data yake iko very open. Unapata mtu ana replace line yako, anataka kuhack accounts zako, anaingia kwa chats, anafanya kila kitu just because you are out of the country. So Safaricom, explain to us, is our money safe? Na kama umaipitia kitu kama hii kwa Safaricom, umaibiwa pesa yako, tag Safaricom PLC pale chini, tag hao wadosi wao, tag marketing managers, 'cause now itabidi tu tumehama, 'cause this is not how things are going to happen. Na kama wewe ni lawyer mzuri, kuja bana tuongee. Hii lazima tunaipeleka kwa meza. Juu sasa umetoka nchi umeenda nje, si ndio? Line yako of course umeiweka off, mtu anaireplace, ametoa wapi ID? And yet you are supposed to go physically. Si mnasemanga ni physically kureplace line. Sasa wewe uliona David Oyando hapo? Uliona Omusi David Oyando hapo? Hapana. It means somebody else came and deregistered my line na akairegister tena upya. Una get? So we are not safe, we don't feel safe at all, Safaricom. And kama ni hivi ndo iko, then I don't believe in that all hoax. We are not safe at all. Our data is not safe. If somebody can just wake up and replace your line and log into your accounts and do whatever he wants, con people using your name and everything. Na ukipigia customer care, it takes years. I'm fed up. Kama umepitia kitu kama hii bana, tag Safaricom hapa. Hakuna vile mtatureplace malaini vile mnataka. Shit.